Hapa ni Boardroom, moja kati ya baa maarufu kabisa jijini Dar es Salaam iliyoko maeneo ya Sinza Mapambano, karibu na shule ya msingi Mapambano. Na taarifa ni kwamba kuna moto ambao umewaka hapa, na tutazungumza na baadhi ya wananchi ambao wapo maeneo haya watueleze chanzo cha moto huu hasa ni nini na wameokoa baadhi ya vitu gani ambavyo pia wameweza kuviokoa. Lakini pia bado moto unaendelea kuwaka, lakini pia kuna baadhi ya wananchi ambao hako ndani humu ndani na zima moto wakijaribu kuokoa baadhi ya vitu ambavyo viko, na tutazungumza na wananchi watueleze chanzo cha moto huu hasa ni nini. Karibu mtazamaji wa Carrymastory TV, tushuhudie tukio zima la moto huu hasa chanzo chake ni nini. Mimi naitwa Roja, karibu.
Kiukweli tumesononeka sana kwa sababu moto hatujui chanzo chake ni kipi, na tunapambana kwa hali na mali kwa ushirikiano na zimamoto na sisi wenyewe staff wa Boardroom kupambana kuzima huo moto. Kwa hiyo chanzo cha moto nadhani kitajulikana ambapo tutapomaliza kufanya uchunguzi. Ndio.
Labda moto bado unaendelea kuwaka ndani ama
Ndio, bado endelea kuwaka ndani na bado tunashughulikia na jeshi la zimamoto na staff wenyewe pia vile vile.
na ni moto unawaka sehemu ya Boardroom ama na majirani pia moto umesogea kwa majirani?
Kwa majirani haujafika, ni sehemu tu ya upande wa loji yetu ndio ulipotokea athari hizo. Ndio.
Labda kwa mtu ambaye pengine ambaye anaifahamu zaidi Boardroom, hapo na Boardroom kama tatu na Boardroom iliyowaka ni ya upande huu wa pili pia. Vipi Boardroom ya upande wa tatu pia ambayo iko maeneo ya karibu na Boardroom ameungua?
Boardroom haijaathirika sana. Ilichoathirika sana ni upande wa lodge yetu. Kwa hiyo kwa kawaida moto unapowaka wa jirani na kwenye boardroom inaitwa lodge, umeathirika kidogo kwa sababu kuna baadhi ya vitu moto unakuwa unaingia upande wa huku. Kwa hiyo kuathirika hajaathirika kwa upande mkubwa sana, ila tumeathirika kwa upande wa lodge. Karibia kila kitu kimeteketea. Ndio.
Kwa wewe ambaye pia umejaribu kuokoa baadhi ya vitu, tumejaribu kuzungumza na wananchi, wanasema kuna baadhi ya vitu ambavyo wameviokoa. Labda kwako humu ndani ambaye wewe umeenda hadi ndani, ni vitu gani ambavyo pia vimeathirika kwa asilimia kubwa?
Vitu vilivyoathirika kwa asilimia kubwa ni kama vile magodoro, ma AC, yani kwa ujumla nyumba yote imeungua. Kwa hiyo vitu ambavyo vinakaa kwa ndani ya lodge ndio vitu vyote ambavyo vimeweza kuteketea. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa navyo kama kwenye hizi upande wa baa zetu zote tumefanikiwa kuvitoa.
Mimi naitwa Ramson Godwin Mwamboneke. Mimi nafanya shughuli zangu Mapambano na ni dereva wa mapickup. Nimeanza kuona moshi muda mrefu, nikakimbilia kwa nini Boardroom kuna moshi, nikaja na kweli tumefanikiwa kutoa vitu nje na ndo vinavyoonekana hapo. Ila kwa kweli mimi nataka nimwombe huyu mama yetu Rais Mama Samia, kwa kweli kikosi cha zimamoto ajaribu kuangalia hili jeshi, at least aangalie nini cha kufanya, kwa sababu hawaji kwa wakati. Tumeshuhudia Rachazi imeungua yote, imeteketea. Hii tunashuhudia Boardroom naye inaungua, ndo kama hivyo inaendelea kuungua. Maji hao wanaomwaga moshi bado hawajakata, yaani si hatuelewi, na magari yapo mpaka tufate hawa watu wa kampuni za binafsi ndo waje wazime moto.
Umesema kwa asilimia kubwa umehusika kuokoa baadhi ya vitu, labda kwa asilimia ngapi umejitahidi umeokoa nini na nini?
Vitu hivyo nafikiri unaweza ukavionyesha na vinaonekana hapo nje. Hii ni troops ambao huwezi kuzungumza, lakini tumetoa mabao, mabeti yote, ma TV, mafriji, manini na unayaona. Kwa hiyo mimi nachotoa ushauri wangu kwa rais, ajaribu kuangalia jeshi. Ni watu wameanza kulalamika siku nyingi kwamba wanakuja nje wakati, na sengine waweza kafika hawana maji, lakini hawa nafikiri wamefika na maji, lakini bado wanahangaika na moto. Ina maana hawana vyanzo vingine vya watu kuwasaidia. Limeungua soko la Kariakoo, lakini zilianza kampuni zaidi ya 10 kusaidia kuzima moto, si ndio? Sasa hapa tunafanya nini? Imekuja gari moja na hiyo utaambiwa mafuta imeisha, mwisho wa siku inabaki nyumba inateketea tu. Alafu hizo samani ziko bima, serikali inaingia gharama kuwalipa. Sasa hizo si ungetuletea hata Uswahilini maji sasa hivi hatuna, lakini tunajua ni miundombinu, au sio? Kwa tutafanyaje?
Hapa kuna boardroom mbili, kuna boardroom tatu. Naona boardroom ya upande huu mwingine, lakini kuna boardroom ambayo pia imeungua. Vipi upande huu?
Yaani hapa mimi katika kuokoa ni kutoa tu vitu hivyo hapo unavyoviona kwa macho, na tumeokoa ili kwamba moto usije ukahamie huku ukaanza kuunguza na vitu vingine, lakini tulichokifanya cha msingi ni kutoa kule kunakoungua, tumekuacha. Kwa hiyo tunatoa hivi vingine, kwa sababu hata majirani duka la dawa huko mbele nimwambia kama mnaweza kutoa madawa toeni, kwa sababu moto hauna nani, unapepea na upepo. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata Kilimanjaro ilikuwa inaungua walishindwa kuizima mlima, lakini mtu aliyowasha ilikuwa kidogo tu, lakini mlima ukaona unaungua tu, wamezima si karibu mwezi, au sio? Sasa cha msingi ni hicho, mama angalie kwenye ile jeshi la ambalo ni ndo la zima moto.
Katika uokoaji wenu labda hakuna majeruhi ya mtu yoyote ambaye labda
Katika majeruhi sijaona, kwa sababu kama unaona magodoro hadi yako pale nje, na maana aliyelalia naye katoka, kwa sababu angelala na godoro tusingeliokoa. Ndio maana liko godoro pale, anayelalia katoka. Kwa hiyo hapa tunaona tu kwamba mimi hapa ninavyoona ni salama, majeruhi sijaona. Sijui labda mtu ajikwae au ajibonde kwenye kidole, ni kitu cha kawaida katika uokoaji.
Tunasikia moto umeanzia vyumbani hivi, labda imekuwaje kwaje, labda mpaka chumbani mpaka chumbani.
Imekuwaje kuwaje yani mpaka mnapata taarifa ya moto? Taarifa za awali zilikuwa ilitokea vipi?
Yaani bana, kama nilivyojieleza mwanzo kwamba mimi niko ni jirani hapo na paki Kenta na nani. Sasa tulivyoona moshi, unajua moshi unaashiria kwamba kuna moto chini. Sasa tukatoka kuja kuangalia moshi unawaka hapa, ndo tunauliza vipi, linaungua. Sasa ikabidi tuanze kusaidia kutoa vitu nje. Ndo kama mnaona waandishi wa habari, kama mnaweza kuviangalia hivyo, vimetolewa na binadamu.
That's why moto hapa naona uliwaka kwenye majira saa 5 kama na nusu. Lakini chanzo kikubwa moto naona umeanza vyumbani mule. Ndio maana hapa tangu nyie mje pia mnaona vyumbani kule magodoro ndio vitu yani vyote vinaungua. Watu hapa na pale baada ya kupeana taarifa, washikaji wa hapa na pale kituoni kwangu pale Sinza Mall na watu wa hapa wamejitahidi kweli kuja kutoa vitu kama hivi mnavyoviona hapa nje. Vimenusurika vingine ndo kama hivi hapa mnavyoviona. Lakini chanzo cha moto I mean imeanza chumbani. Alafu mimi nataka niwaambie tena na Watanzania wengine, katika ajali kama hizi, so saa nyingine unakimbilia kuiba kitu. Hebu msaidie mwanadamu kwanza, afu baadaye uibe. Kama wengine hapa wanaiba hadi wamepigwa, hasa I mean unajidhalilisha na una familia. Lakini mimi nadhani hao wenye majengo labda tuwape tu ushauri, hebu wawe na vifaa fulani ambavyo vyenye kuzuia moto. Kuna hayo ma fire extinguisher siku hizi naona kama vile wengine hawana. Lakini kuna siku hizi waangalie wenzetu nje, wana hadi zile helicopter siku hizi zinazozima moto. Sasa ingine sasa unakuja fire zinachelewa kufika. Kama hivi hapa tumekaa zaidi ya lisaa lizima. Yaani sorry, niseme dakika 45 fire inafika. Hivi kweli unafanyaje? Kitu ambacho hakifai.
kuna vitu ambavyo labda vimeungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu unasema ulipo karibu, labda kuna vitu gani na vitu gani ambavyo vimeungua?
Yaani karibia asilimia vyumba vyote hamna kitu kilichosalia. Magodoro, vitanda, ni hasara. Yes.
Labda kuna watu ambao wameathirika, labda majirani na wenye maduka ambao wapo karibu na sehemu ambayo imeungua.
Majirani sio sana, kwa sababu tulikuwa tunawapa ushauri watoe vitu nje wenye mafremu wengine ili kunusuru kwamba moto sio ukasambaa kote kwenye mafremu, na wamejitahidi ni kweli. Kama hivyo mnavyoona frame za nyuma hamna mtu alioathirika, bidhaa karibia zote zimetoka, na za hapa mbele mnazoviona pia moto hujafika, frame bado pia zimefungwa. Nashukuru fire kwa na wasema kwamba wamechelewa, lakini pia nashukuru kwamba huduma zinaendelea kama kawaida. Yes.
Nashukuru sana.
Asante.
Unasema chanzo cha moto umeanzia vyumbani, yaani vyumbani ilikuwaje mpaka chumba?
Vyumbani. Yes. Ndo sasa hapo ndo hatujajua, ndo maana tunataka tuendelee kutafakari ili tujue moto umeanzaje anzaje, kwa sababu moto umeanzia kule nyuma kwenye vyumba.
Chanzo cha moto mpaka sasa hivi hakijajulikana kwa sababu kimeanzia lounge huko guest, Lakini mpaka sasa hivi kama tuseme nusu na robo ya vitu tumeokoa.
Okay.
Yeah.
Na vipi kuhusiana na labda majeruhi, watu na wafanyakazi wa boardroom, kwa maana kwamba tungependa kufahamu, tumezungumza na wananchi wanasema hawafahamu kama kuna mfanyakazi yoyote labda wa boardroom amepata majeruhi ama amepata dhoruba kuhusiana na moto huu.
Hamna mtu yote aliyopata zoruba.
Okay.
Na wote tunapambana kuokoa.
Kwa hiyo mmeokoa kila kitu kilichokuwa ndani.
Tumeokoa kila kitu kuhusu kwenye baa katika hii nani kwenye lodge ndo hatukujafanikiwa kuokoa. Baadhi ya vitu vimetoa, vingine vimebaki huko huko. Yeah.
Na kwa kiasilimia ngapi labda na watu wa zimamoto wamewasaidia kuzima moto? Maana nimeona mmehangaika wenyewe kwa asilimia kubwa.
Zimamoto wamesaidia kwa kiasi chao na sisi vivyo tunapambana kwa kiasi chetu.
Okay.
Yeah.
Hali ya boardroom ndani shwari na mambo ni mazuri, sio?
Hatuwezi kusema mazuri kwa sababu bado tunahangaika kuzima moto.
Okay. Wito wako labda kwa wananchi, kwa sababu watu wanadai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo wamesaidia kwa asilimia kadhaa wananchi kuokoa hivi vitu.
Ni kweli wanachokisema kwa sababu naona vingine unaviona hapo nje na vingine tumefanikiwa kuvitoa, ndio hivyo. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.